Kila kukicha ndege huimba. Utasikia wakiimba si kwa sababu wana uwezo na ujuzi wa kuimba, bali wanaimba kwa sababu ile mzigo waliopewa. Ndege wanaimba kwa sababu wasipoimba ule mzigo utawafinya, utakandamiza mpaka waweze kuumia. Ndivyo binadamu tupatiwa jambo fulani na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuhubiri hili Injili. Kinachonifurahisha zaidi ni kuwa anasema nitawatuma hata kwa mbwa mwitu, lakini nitaandamana pamoja na wewe. Yaani ili kazi nimekupatia ili tuweze kufanya, ili atakaporudi aweze kutupatia ile taji na taji waliokomboa kwa jina la Yesu na kwa damu ile ya Yesu aliyeturehemu katika hii maisha. Yesu Kristo anasema kwa katika hii safari msifadhaike, maana naelewa itakuwa ngumu, lakini msiogope, maana nimewacha kidogo tu kwenda kuandalia makao, lakini nitarudi, nitawatoa ili tuweze kwenda mbinguni, tusherekee pamoja kwa ile kazi nzuri mliofanya wanangu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba yangu, na mimi pia mniamini. Makao ni mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia. Ninaenda kwa Baba mbinguni juu, ndipo niwaandalie makao. Kisha nitarudi niwachukue, ili nilipo nanyi muwepo, ili nilipo nanyi muwepo. Ninaenda kwa Baba mbinguni juu, ndipo niwaandalie makao. Kisha nitarudi niwachukue, ili nilipo nanyi muwepo, ili nilipo nanyi muwepo.
Kati ya mbwa mwitu na watuma, vumilieni hata mwisho. Dumuni kwangu, jipeni moyo, nimeshinda dhambi. Ombeni siku zote msichoke.